Imejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii pamoja na nani?
Na Masihi Yeshua.
Na Masihi wetu Yashua. Mitume 13 mstari wake kumi na nafikiri 13 na 14. Pia tusikie desturi yao pia mitume.
Inasema hivi katika kitabu cha Matendo ya Mitume 13 mstari wa ngapi, mwalimu?
Hebu angalia 13 na 14.
Inasema, lakini wao wakatoka. Oh, ni hapo, mwalimu.
Ni hapo.
Wacha nisome. Lakini wao wakatoka Perge wakapita kati ya nchi wakafika Antiokia, mji wa Pisidia, wakaingia katika sinagogi siku ya Sabato wakaketi.
Aya, ruka mstari wa 42 na 44.
42 hadi 44 inasema, na walipokuwa wakitoka wakawasihi waambiwe maneno haya Sabato ya pili. Sinagogi ilipobumkana, Wayahudi na waogofu wataua wengi wakashikamana na Paulo na Barnaba, ambao wakisema nao wakawatia moyo kudumu katika neema ya Mungu.
44.
Hata Sabato ya pili watu wengi karibu muji wote wakakusanyika walisikie neno la Mungu.
Hivyo ndivyo tunavyonenewa ya kwamba mitume wakati walikuwa wakihubiri Injili walikuwa wanaingia katika sinagogi, wanaenda katika miji na kufundisha, kama vile tumeweza kuja katika kikao hiki. Tunataka kuwafahamisha ya kwamba kesho ni siku ya Sabato, ambayo tunawasihi hata ninyi kama vile kina Barnaba na Paulo walivyohojiana na kufundisha katika karibu mji mzima na kuwafundisha kuhusu mapenzi yake Mungu wetu.
Ya Sabato Amen.
Tunawasihi na kuambia ya kwamba kesho ni siku ambayo ni ya Sabato.
Amen.
Tunapaswa kuwa na hali ya ibada na kufundisha kama ilivyo desturi ya wale wanaokiri na kusema ya kwamba wanampenda yeye Mungu wetu pamoja na amri zake.
Naam. Amen. Amen.
Hebu endelea katika Mitume 18, natumaini mstari wake wa pili pale, nisikie kama ni pale.
Inasema, akamwona Myahudi mmoja hapo, mwalimu,
Ama ni tatu?
Inasema hivi, na kwa kuwa kazi yao ya ufundi ilikuwa moja.
Hebu soma 2 na 3 ushikanishe pale nisikie.
Akamwona Myahudi mmoja jina lake Akila, mzalia wa Ponto, naye amekuja kutoka nje ya Italia siku za karibu, pamoja na Priscilla mkewe, kwa sababu Klaudio amewaamuru Wayahudi wote watoke Rumi, naye akafikiria kwao.
Endelea.
Mstari wa pili inasema, akamwona Myahudi mmoja. Mstari wa tatu, na kwa kuwa kazi yao ya ufundi ilikuwa moja, akakaa kwao wakafanya kazi pamoja, kwa maana walikuwa mafundi wa kushona hema. Akatoa hoja zao katika sinagogi kila Sabato.
Akatoa hoja katika kila Sabato katika sinagogi,
katika sinagogi, akajaribu kuwavuta Wayahudi na Wayunani,
akaweza kuwavuta Wayahudi pamoja na Wayunani.
na Wayunani. Amen.
Hivyo ndivyo tunavyonenewa. Ulikuwa ni hali ya kushuhudia na kusema ya kwamba mitume wakati waliweza kuachiwa Injili waliweza kuendeleza, wakawa wao desturi yao ni siku ya Sabato, wanaingia katika sinagogi, wanahojiana na Wayahudi pamoja na Wayunani na kuweza kuwashawishi wengi, na wakaweza kumkubali Mungu wetu. Wengi wameweza kupotoshwa kwa kutofahamu maandiko. Wengi wanasema Paulo aliweza kunena na kusema ya kwamba haustahili kufanya nini? Kunao wanasema ya kwamba usije ukanihukumu kwa ajili ya siku ama vyakula na mambo mengine.
Naam.
Na wanasoma andiko. Natumai katika Wakolosai Ehe, soma pale.
2:16. Inasema hivi, katika kitabu cha Wakolosai 2 mstari wake ni ule wa 16. Inasema, basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji, au kwa sababu ya sikukuu, au mwandamo wa mwezi, au Sabato.
Hivyo ndivyo watu wengi wanavyo Jidanganya. Wakati Paulo alikuwa akinena hayo, tunaona alikuwa ameweka Sabato, alikuwa anaingia katika sinagogi kama desturi, lakini wakati alikuwa akinena hayo, alikuwa akinena kuhusu sikukuu ambazo zilikuwa ni sikukuu za Wayahudi. Ukisoma katika kitabu cha Walawi 23 utaweza kuona zile sikukuu alikuwa ananena kuzihusu, kwa sababu kwao zilikuwa ni siku za Sabato. Kwao walikuwa wanazitunza na wakasema ya kwamba hauna budi kumhukumu, hauna budi kumhukumu kwa ajili ya siku ama mwandamo wa mwezi. Hayo mambo yote tunajua ni Masihi, yaani Kristo, wakati alikuja na akaweza kutuweka huru katika zile sheria ambazo, na ningeomba uangalie kama Ezekieli aliweza kunena yale maneno katika Ezekieli 20. Hebu angalia kama ni 25 pale.
Katika kitabu cha Ezekieli 20:25 Inasema hivi: Tena naliwapa amri zisizokuwa njema,
Yasema namna gani? Ati niliweza kuwapa amri ambazo sio amri njema,
na hukumu ambazo hawakuweza kuishi kwazo,
na hukumu ambazo hawakuweza kuishi kwazo. Hivyo ndivyo Ezekieli aliweza kunena, kwa sababu wakati aliweza kuwapa sheria ama amri 10 wakaweza kuziasi, naye Musa akaambiwa, hebu andika sheria hizi uweze kuwapa. Hizo ndizo zile sheria. Natumai siku ya kesho tutaweza kuwekewa wazi hizo sheria, ili watu wasije wakajidanganya na kuharifu siku ya Sabato na katika hali ya kutoelewa maandiko. Hiyo kitabu unapata wengi wanapotoka kwa ajili ya kutofahamu maandiko. Wapendwa wa Bwana, tungewasihi kwa sababu sheria ya Mungu wetu, yaani amri ya Mungu wetu, neno linasema ya kwamba ni amri safi na ni amri njema na ni amri ya rohoni. Wale ambao wanazitunza wanaishi kwazo. Siku ya Sabato hakika imekaribia. Ukiona wakati jua litakapotua pale, jua ya kwamba tumeingia katika siku ambayo ni siku ya Sabato. Kila mmoja wetu anastahili kufunga kazi yake.
Amen.
Na kutunza ile siku. Hakuna siku nyingine imesalia ya Sabato ama siku ambayo unastahili kujichagulia ambayo ni ya pumziko.
Amen.
Ni siku tu ya Sabato. Tuna ushuhuda mwingi katika maandiko. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 28 kuanzia mstari wake wa kwanza utafahamu pale na kuona ya kwamba kuna siku ambayo inaitwa siku ya kwanza ya juma ambayo ni ya Jumapili, ambayo tunaona ya kwamba Mariamu Magdali na yule Mariamu mwingine walienda katika kaburi kuangalia mwana wa Mungu kama bado ako katika kaburi, wakapata alikwisha fufuka.
Naam.
Yaani kwa sababu aliweza kufufuka mwisho wa Sabato.
Naam. Naam.
Wengi wanasema ya kwamba wanapumzika siku ya Jumapili kukumbuka hali ya ufufuo wa mwana wa Mungu, lakini ni kusema ya kwamba yeye aliyeweka sheria na maagano yake hawezi akayatangua. Malizia na hiyo kitabu nilikuwa nimesoma ili niweze pia kumpisha mwingine kwa ajili ya wakati.
Katika kitabu cha Mathayo,
Katika soma Zaburi 89 mstari wake wa 34.
Inasema hivi.
Ehe.
Katika kitabu cha Zaburi 89 34, niko pale mwalimu, inasema
Ehe.
Mimi sitalihalifu agano langu,
Mimi sitaweza kuihalifu agano langu,
sitalibadili neno lililotoka midomoni mwangu.
Sitalibadili neno lilipotoka katika mdomo wangu.
Amen.
Hivyo ndivyo Bwana wetu alivyonena. Aliweza kuandika sheria na akasema ni ya milele. Kwa hivyo wapendwa wa Bwana, tuweze kutunza, kwa sababu neno limesema ya kwamba ni sheria njema na ni ya rohoni, tukiitunza tutaweza kuishi kwazo. Mungu wa mbinguni awabariki mnapoendelea kutafakari na kuchunguza yale maneno. Ningewasihi muweze kuwa kama watu wa Beroya, Ukisoma Mitume 17 mstari wake 11, waliweza kusikia neno ngeni, wakarejea katika maandiko na wakaweza kuchunguza na wakajua kana kwamba ni neno la kweli. Mungu wa mbinguni awalinde na wahifadhi, awatokelezee katika nuru yake, muweze kujua ukweli ambao utaweza kuwaweka huru. Shalom, shalom.
Asante sana, nawe pia mwalimu uweze kubarikiwa sana, na Bwana akutendee mambo mema na akuzidishie hekima yake ya juu mbinguni. Na naamini ya kwamba kila mmoja ambaye ameweza kusikia hiyo sauti, imekuwa ni jambo ambalo linaweza kueleweka vizuri sana, ya kwamba hiyo amri ya Baba wetu ya kutunza na kuikumbuka siku ya Sabato ingali imesimama, ingali ni amri yake ambayo inafaa kuangaliwa siku zote. Na pia hivyo ambavyo ameweza kunena, kama tulivyokuwa na mwalimu wetu ambaye alikuwa anatueleza hali ya maamkuli ambayo ni safi na najisi, mwingine pia anaweza uliza kama hivyo, aseme ya kwamba Sabato iliamriwa Wayahudi ama Waisraeli, iwe ya kwamba sisi ambao ni watu wa mataifa mengine hatuna jambo hapo kwa kuitunza Sabato ya Bwana wetu. Ningependa tusome katika Isaya 56. Utaanza mstari wa 2, usome mstari wa 2 pale.
Inasema hivi: Heri afanyaye haya na mwanadamu ayashikaye sana, azishikaye sabato asizivunje, auzuiaye mkono wake usifanye uovu wowote.
Hivyo ndivyo Isaya alikuwa akinena ya kwamba heri mtu ambaye hutunza amri za Baba wetu. Hebu enda katika mstari wa 6. Alikuwa akinena na Waisraeli, lakini sasa aliweza kuongeza nini ingine? Kama wana wa Israeli alikuwa amewaarifu hivyo, katika mstari wa 6 anasema nini?
Inasema hivi: Na wageni, na wageni, walioandamana na Bwana ili wamuhudumu na kulipenda jina la Bwana.
Na wageni, na wageni Akisema wageni, anasema watu ambao si Waisraeli katika hali ya kuzaliwa. Anasema hivi ya kwamba hao wageni kama wakiandamana na Bwana na waweze kutii maagano ya Baba wetu. Endelea.
Kila ishikaye sabato asiivunje.
Kila yeyote ambaye ni mgeni ataungana na Baba wetu na aungane pia na Waisraeli katika kutunza Sabato asivuje, ni nini itafanyika kwake?
Na kulishika sana agano langu. Nitawaleta hao nao hata mlima wangu mtakatifu,
ya kwamba huyo naye ataletwa katika mlima wa Baba wetu
na kuwafurahisha katika nyumba yangu ya sala,
na pia atakuwa na nafasi katika nyumba yake ya sala.
Makafara yao na dhabihu zao zitakubaliwa juu ya madhabahu.
Pia dhabihu za huyo mtu ambaye si Mwisraeli zitakubalika mbele za Baba wetu.
Kwa maana nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote.
Hivyo ndivyo Bwana wetu wa mbinguni ananena, na hivyo ndivyo alikuwa ameamuru. Ukisoma katika Zekaria 8 mstari wa 23.
8:23, kitabu ni cha Zekaria.
Ulikuwa ni unabii, ulikuwa unaelekea kwa hiyo njia katika 8:23.
Bwana wa majeshi asema hivi:
Hivi ndivyo Bwana ananena siku hizi zetu.
Siku hizo watu 10 wa lugha zote za mataifa,
ya kwamba watu wa lugha zote za mataifa
wataushika upinde wa nguo yake yeye aliye Myahudi.
Watashika upinde ya nguo ya mtu Myahudi.
Naam, wataushika wakisema, tutakwenda pamoja nanyi,
Watasema hivi, tutakwenda pamoja nanyi,
kwa maana tumesikia kwamba Mungu yu pamoja nanyi.
Kwa sababu tumesikia ya kwamba Bwana yu pamoja nanyi. Kwa hivyo ahadi hizo ambazo zimeahidiwa wana wa Israeli kwa ajili ya kutunza amri ya 4, tunaambiwa ya kwamba kila mtu wa mataifa naye ambaye ataishika na ataungana na Waisraeli katika kutunza amri za Bwana wetu, naye pia ana nafasi kurithi katika ahadi ambazo zimeahidiwa wana wa Yakobo. Maliza na hili. Kuna watu ambao husema hii ni sheria na ni ngumu sana. Paulo akinena katika Waibrania 4 mstari wa 9.
Anasema hivi.
Habari ni gani kuhusu hii siku ya Sabato?
Katika kitabu cha Waibrania 4:9 inasema hivi. Imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Rudia tena.
Inasema hivi, basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Ya kwamba imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Amen.
Sasa mimi nakuacha na hili swali. Likijibika kwako, unajibu kama yafaa kutunza siku ya Sabato. Kama wewe ni wa Mungu, anasema ya kwamba kwa huyo mtu wa Mungu raha ya Sabato imebakia hata wakati huu. Nasi pia wakati ambapo tupo hapa tuna hiyo raha, na kama jinsi ambavyo
Sikieni habari ya mwisho, naye Yeshua ndiye alisema neno lake kwa siku za mwisho litatoka kule Yerusalemu. Sikieni habari ya mwisho, naye Yeshua ndiye alisema neno lake kwa siku za mwisho litatoka kule Yerusalemu. Tusomeni Isaya 2 fungu lake 2 3, tutaona maneno ya Baba yatatoka kule Yerusalemu. Kila mtu atakayeamini na kubatizwa kwa jina la Yesu, hadi siku ya mwisho ataokolewa na kupata uzima wa milele. Tusomeni
Kitabu cha Isaia 2 fungu lake 2 3, nasi tutaona maneno ya Baba yatatoka kule Yerusalemu.
Soma Mariko
Sura 16 mstari wake ni 17. Oh, ishara hizi zitawafuatia wale wote
waamini Yesu. Tusomeni
Kitabu cha Isaia 2 fungu lake 2 3, nasi tutaona Baba yatatoka kule Yerusalemu. Haleluya.
Amefuta dhambi zako, amefukuza adui zako mbali. Imba ewe binti Zayuni, paza sauti nawe utangaze. Imba ewe binti Zayuni, paza sauti nawe utangaze.
Usiogope binti Zayuni, mkono
wako usilege. Usiogope binti Zayuni,
Warumi 5 Warumi
Mstari wa 8. 5 mstari wa 8. Warumi 5 mstari wa 8. Atuonyesha upendo wake.
Atuonyesha upendo wake.
Atuonyesha upendo wake.
Atuonyesha upendo wake.
Upendo wake kwa wanadamu.
Upendo wake kwa wanadamu.
Upendo wake kwa
Asante Baba.
Asante Baba. Haleluya.
Atuokoe.
Kwa kutupasha atuokoe.
Kutupasha
atuokoe. Kwa kutupasha
atuokoe kwenye shida nyingi.
Atuokoe kwenye shida zote.
Atuokoe kwenye shida nyingi.
Atuokoe kwenye shida zote.
Ashalilia Eloi Eloi.
Ashalilia Eloi Eloi.
Ashalilia Eloi Eloi.
Ashalilia Eloi Eloi.
Eloi Eloi, usituache.
Eloi Eloi, usiniache.
Eloi Eloi, usituache.
Eloi Eloi, usiniache.
Usiniache kwenye shida nyingi.
Usiniache kwenye shida zote.
Usiniache kwenye
Ndĩraina ngĩkera mawĩko maku Mesia, thingu na ũhonokio waku nĩcio ndĩrainĩra. Tũire ũndutaga Baba kuma ndĩ mũnini, nĩkĩo ndĩramenyithia andũ othe ũnene nĩ waku. Kuoya kĩnanda njoe ndarama, nĩngũkunya gita yakwa wega ngũgoca na rwĩmbo. Kuoya kĩnanda njoe ndarama, ngũkunya gita yakwa wega ngũgoca na rwĩmbo. Harĩ kĩrĩndĩ ndatuĩkire karũgano Baba, atĩ ndieanagwo ndũngĩtiga matua maku. Ndiaga gũkũgoca Baba no ingĩgoca, nĩwe wanjiguĩrĩire tha nĩguo nyone muoyo. Kuoya kĩnanda njoe ndarama, nĩngũkunya gita yakwa wega ngũgoca na rwĩmbo. Kuoya kĩnanda njoe ndarama, ngũkunya gita yakwa wega ngũgoca na rwĩmbo. Rĩrĩa ngũkũgoca na rwĩmbo njiguaga wega, na ndakũra ndoimia mbuĩ ndigatiga kũina. Mĩromo yakwa ĩkũngũyagia mũno ngĩkũgoca, rũrĩmĩ rwakwa rũkiumbũra ũnene nĩ waku. Ngĩkuoya kĩnanda njoe ndarama, ngũkunya gita yakwa wega ngũgoca na rwĩmbo. Kuoya kĩnanda njoe ndarama, ngũkunya gita yakwa wega ngũgoca na rwĩmbo. Irahĩro rĩakwa rĩa hinya ndĩmeraga nowe.
Nalo jina lako litukuzwe. Twajiachilia mkononi mwako hata wakati huu tunapoendelea na mafundisho, utubariki na ufungue masikio yetu ya ndani tuweze kukufahamu na tukaweze, Baba wetu, kuzidi kukujua na jina lako liendelee kutukuzwa. Tunaomba na haya tukijua ya kwamba ulimwenguni kote kuna wale ambao pia
Ikuya kĩnanda ndarama kunya ngita yakwa wega kũgoca na rwĩmbo kuya kĩnanda ndarama kunya ngita yakwa wega kũgoca na rwĩmbo.
Na tunaomba na hayo tukijua umetusikia, tukikushukuru kwa wema na fadhili zako ambazo zinakuwa mpya kila siku. Katika jina la Yesu.
Asante. Kwa hivyo tutakuwa na nafasi ya kuweza kuendelea. Mwalimu wetu karibia, na tutaweza kuendelea.
Enda gũtwenderia guoya mbura ĩyo. Ĩno ĩngiurĩrwo rĩ.
Ni asante sana.
Ona no ĩngiurĩrwo.
Tunamshukuru Baba wetu sana kwa ajili ya wema wake, vile ametupa hii nafasi au hii fursa tuwe pamoja nanyi kusikiliza neno lake. Mimi kama vile niliwaambia jana na juzi, mimi naitwa Wainaina Wakung'u. Kwetu ni upande wa Limuru pale Deya, na nimekuja mahali hapa kutoka mbali hivyo ili tushirikiane nanyi neno la Baba. Kama vile nilisema ni ya kwamba hatuongei neno hili ili tukisema hamuijui, lakini tuwakumbusha maneno ya Mungu Baba wetu, tukijua ya kwamba hii neno liko kwenu, kwa sababu kama vile Baba alisema ya kwamba atafanya hii kitabu yake ingie kote katika kila nyumba, unakuta hii Biblia iko na watu wengi wanaenda nayo, iko katika simu zetu. Kwa hivyo si neno jipya tunaongea, tunaongea lile neno Mungu aliongea zamani zile na tena akaiandika ili itufikie. Nimeokoka jioni ya leo, ningependa sana kukusalimu mahali ulipo. Pokea salamu zangu na Baba wa amani atakubariki. Ndio tukiongea na tukiendelea na neno la unabii, bado tulisema ya kwamba ni neno la muhimu sana kwetu na twafaa sana kuliangalia na kulichunguza, kwa sababu linakaa kama nuru iwakao katika giza. Sasa tunaona giza inakuja, lakini kuna kitu kinatusaidia. Haya mataa, hii stima, nguvu ya umeme inatusaidia, inafukuza giza. Mahali ukienda pakiwa na giza, hakika yake utakwazika. Lakini Baba wetu ametupa neno la unabii, linaang'aa na linaangaza nyakati hizi zetu za nuru za giza, na tunaona mwanga wa neno na neno kweli kweli, kama vile tulisoma katika kitabu cha Petro wa pili 1 na mstari wa 19 ilisema ya kwamba tunalo lile neno la unabii ambao lakaa kama nuru wakao katika giza na inafukuza giza kabisa kabisa, naye nyota asubuhi nasubuka ndani yetu tumuone mwana wa Mungu kikamilifu. Kwa hivyo tumekuwa tukiongea juu ya unabii ambao ulitolewa na Danieli. Kasoma Danieli 2, kasikia kwamba kuna mtawala mmoja ambaye alikuwa anaitwa Nebukadnezari Ambaye alikuwa mfalme wa Ubabeli aliota ndoto, na tusikia kwamba Mungu huongea kupitia kwa ndoto na maono ya usiku. Mwanadamu asiposikia, asipoelewa, mara ya pili na ya tatu Mungu huongea. Nebukadnezari huyo alionyeshwa jinsi vile falme zitafuatana toka ufalme wake wa Ubabeli, zitafuatana ufalme wa Medo-Persia, ufalme wa Uyunani, ufalme wa Warumi. Falme nne za dunia zimeshapita kutawala dunia hii, na tunangojea ufalme wa tano ambao ulilinganishwa na jiwe, jiwe ambayo ilichongwa kwa mlima na si kwa mikono ya mwanadamu, na hii jiwe ilikuja na ikaangukia hii sanamu Nebukadnezari aliona, sanamu ikavunjika, ikavunjika ikawa kama makapi na ikavurutwa na upepo, nalo jiwe likaenea, likaenea, likaenea dunia yote. Tukasikia ya kwamba hii jiwe ni mfano wa ufalme wa Mungu. Narudia kidogo kusema hakuna ahadi ya kwenda juu mbinguni kwa Mungu, bali Mungu ameahidia watakatifu wake kuimiliki hii dunia, kwa sababu hii dunia aliifanya na makusudi ya mwanadamu aishi milele na dunia. Kwa hivyo hii dunia itaishi milele. Watakatifu wa Mungu ndio wataimiliki na ndio wataitawala. Neno lilisema ya kwamba falme zote za dunia zitakuwa za wale watakatifu wa Mungu. Naye Mwokozi, samahani sana, ni hitilafu jambo, lakini tutaendelea. Ninasema ya kwamba Mungu wa mbinguni alihubiria walimwengu ya kwamba kutafika wakati moja ataleta ufalme wake kutoka juu mbinguni. Huu ufalme utakuwa ufalme wa amani, utakuwa ufalme wa haki, na ile haki Mungu kampendeza sana kufanyika hapa duniani itafanyika wakati huo. Wakati gani? Wakati ufalme wa Mungu utatoka juu mbinguni. Kwa hivyo tumeona ya kwamba hakuna safari ya kwenda juu mbinguni kwa Mungu, bali Mwokozi atatoka juu mbinguni. Wakati atatoka juu mbinguni, atawauisha watakatifu wapewe uzima wa milele. Watauishwa, watarudi kuwa hai watakatifu, kwa sababu watakatifu wote toka yule wa kwanza Habili ambaye aliuawa na ndugu yake Kaini, amelala mavumbini tangu wa leo. Hata akina Ibrahimu, hata akina mitume, hata akina manabii wote, watakatifu wote wamelala mavumbini, kwa sababu mwana mtu akifa huenda kwa kaburi, hurudi kuwa mchanga, mpaka wakati mwana wa Adamu, mwana wa Mungu atatoka juu mbinguni, awaite watakatifu wote. Neno linasema ya kwamba katika kitabu cha Injili ya Yohana, soma 5 mstari wa 28, inasema ya kwamba mstaajabie haya maneno. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna siku, kuna wakati utafika, wafu watalisikia sauti ya mwana wa Mungu. Watu wataisikia, watatoka makaburini mwao, wapewe uzima wa milele. Neno linasema wale ambao wamefanya mazuri watafufuka katika ufufuo wa uzima wa milele. Wale ambao wanafanya maovu nao watafufuka, lakini watafufuka katika ufufuo wa aibu, sababu watahukumiwa na tena kutupwa katika tanuru ya moto.
Ili wafe mauti ya pili. Ninasema nini nikisema hayo? Ninasema ya kwamba mwana wa Adamu wakati atarudi kutoka juu mbinguni, ipo ufalme wa Mungu utaanza kutawala dunia hii. Na tulisoma ya kwamba katika kitabu ya Ufunuo kisoma 11 na mstari wa 15 inasema ya kwamba falme zote za dunia zitakuwa za mwana wa Mungu. Yule Masihi ndiye atachukua ufalme na atamiliki dunia pamoja na watakatifu milele. Haya mambo tumeshajifunza, ninakumbusha. Jana tena tulisoma kitabu ya Danieli, Danieli 7 kuanzia mstari wa kwanza tukasoma hadi mstari wa 27. Tukasikia ya kwamba Danieli naye aliota ndoto, akaona mambo ingine ya kustajabu sana. Akaona katika bahari kukiwa na tufani, upepo ulikuwa ukifurutana. Kati upepo ulikuwa ukifurutana, ulitokea wanyama wanne, wanyama ambao ni tofauti mnyama kwa mwingine. Hawa wanyama wanne, neno likatuambia katika mstari wa 17 ya kwamba ni falme nne za dunia, zile zitatoka katika hii dunia, wafalme au falme ambazo zitakuwa tofauti ufalme kwa mwingine. Ufalme wa kwanza ambao ni ufalme wa Babeli ulikuwa unafananishwa na mnyama simba ambaye alionekana akiwa na mabawa katika mgongo, na huyu mnyama alikuwa ni mfano wa ufalme wa Ubabeli. Na tukasema jana ya kwamba Mungu ni mwalimu, hufundisha kwa mifano ya vitu ambavyo tunaona katika hii dunia yetu, mifano ya wanyama, mifano ya wanadamu, na hata ikawa ikiwa ni samaki au ndege. Mtu hutumia hii vitu, Mungu mwenyewe hutumia hivi vitu ili kufundisha na kujulisha watu wanadamu mambo yale anataka kuyafundisha. Kasikia kwamba Danieli kati aliona upepo ukifutania pale kwa bahari. Tukasoma katika kitabu ya Ufunuo 17 na mstari wa 15 ambayo ilitueleza ya kwamba maji ni mfano wa mataifa na mataifa na lugha zao na kabila zao, ndio wanafananishwa na maji. Kwa hivyo wakati upepo ulikuwa unafurutana katika mataifa na lugha zao na hata watu hapa duniani wakipigana, kwa sababu tuliona na tulisikia kwamba katika kitabu cha Yeremia 25 mstari wa 31 na 32 ilitueleza maana yake upepo ni nini? Ni vita. Wakati wanadamu walikuwa wanapigana vita katika hii dunia, kulitokea wanyama wanne, na hawa wanyama wanne tukasoma mstari 17 ya kwamba ni mfano wa falme za dunia. Ufalme wa Ubabeli ambao ulitawala dunia kutoka mwaka wa 606, miaka ile tunaita BC, ukatawala dunia muda wa miaka 68. Katika wakati wa ufalme huo wa Ubabeli, kati kijana ambaye alikuwa ni mtoto wa Nebukadnezaru alipokuwa akitawala, kaingia ufalme mwingine wa watu ambao walikuwa wanaitwa wa Medo-Persia. Hii ni historia. Katika historia, wasomi wale wanasoma wanaelewa, ikiwa ni walimu wale wanasomesha wanaelewa. Katika dunia hii kulitoweka ufalme mmoja ambao ulikuwa unaitwa ufalme wa Ubabeli, ambao unatajwa na Kiingereza the Babylonian Empire. Ambao ulifuatwa na ufalme wa pili, ufalme wa watu wawili ambao walikuwa wameshikana kuondoa ufalme wa Ubabeli, ufalme wa Medo-Persia, Wamedi na hawa tunawaita the Persians, Walitawala dunia muda moja, wakati moja, mwaka wa 538 walitawala dunia. Walifananishwa, huu ufalme wa Medo-Persia ulifananishwa na mnyama dubu ambaye alionekana na Danieli akiwa ameshika bavu tatu na kinywa chake. Na hii bavu tatu ni zile mataifa yale yalikuwa yakitawaliwa na Babilonia, au walikuwa wanatawaliwa na au ufalme wa Ubabeli. Huu mnyama mnaona hapa ni mfano wa ufalme wa the Medo-Persian Empire. Ambao niliwaambia jana ulitawala dunia muda wa miaka 200, toka mwaka wa 538 kuteremka chini mpaka mwaka wa 331. Huu ufalme ulikuweko katika dunia ukitawala na ulipata ushindi katika vita ile. Huu ufalme ulikuwa unapigana, ukaondoa ufalme wa kwanza wa kutawala dunia, ufalme wa Ubabeli. Ufalme kati nao ulikuwa ukitawala, kukaingia ufalme mwingine ambao ulikuwa unaongozwa na kijana mmoja ambaye alikuwa anaitwa Alexander the Great, ambaye alishindana vita vya ushindi, akatoa huo ufalme wa pili wa the Medo-Persian Empire na akaingiza ufalme wa Uyunani. Ufalme wa Uyunani nao niliwaambia jana ulifananishwa na mnyama chui ambaye alikuwa na mabawa nne kwa mgongo wake na tena akawa na vichwa nne. Maana yake ni ya kwamba huu ufalme ulienda haraka sana kushinda dunia na kuikanyanga. Zile vita Alexander the Great alikuwa nazo, alifanya vita ziwe haraka sana kushinda ufalme wa the Medo-Persian Empire. Kaanza kutawala dunia mwaka wa 331, naye akatawala dunia muda mrefu sana mpaka mwaka wa 31 ukatolewa na ufalme mwingine wa watu ambao wanajulikana katika dunia kama Warumi. Ufalme wa nne wa kutawala dunia, nao ulianza kutawala dunia mwaka wa 31 na ukatawala dunia muda mrefu sana. Huu ufalme wa Warumi ulikuwa unafananishwa na huyu mnyama ambaye Mwenyezi hangeona mnyama wa kufananisha huyu mnyama katika hii dunia. Akawa ni mnyama ambao ni wa kutisha sana. Alikuwa na meno ya chuma, naye makucha yake ilikuwa makucha ya shaba. Alikuwa anaua na tena mabaki alikuwa anakanyanga na makucha yake. Tena alikuwa anaua na kanyanga kama vile nimesema, na alikuwa na katika kichwa chake alikuwa na pembe 10. Huyu mnyama ni mnyama wa nne, na tulisoma katika kitabu cha Danieli. Ukisoma Danieli 7 mstari wa 23, ikasema ya kwamba mnyama wa nne ni ufalme wa nne wa kutawala dunia. Huu ufalme wa nne ndio utamaliza dunia, kwa sababu hakutakuwa ufalme mwingine wa kutawala dunia. Tangu ufalme wa nne ulianza kutawala, hakuna ufalme mwingine umepatikana wa kutawala dunia nzima. Neno linasema ya kwamba wakati Danieli aliangalia sana, aliona nyuma kidogo, katikati ya hizi pembe 10, katika huu mnyama wa nne, kulimea kapembe kengine, kapembe kadogo ambao kalionekana na kakawa na nguvu hata kushinda hizi pembe zingine. Wakati kalimea, kaling'oa pembe zile zilikuwako hapo mbele tatu, nako kakaendelea na kakawa na kinywa kama ya mwanadamu, na tena kakawa na macho kama ya mwanadamu, na katika kinywa chake kakawa kakinena maneno yaliyo kinyume cha Mungu wa mbinguni. Na tukaeleza jana ya kwamba kunena maneno kinyume cha Mungu au kunena maneno kinyume cha Mungu wa mbinguni ni kunena maneno kinyume cha Biblia. Biblia ambayo neno la Mungu. Biblia One, two. Ni asante sana hili jambo, ninarudia kidogo, sababu jana tuliongea juu ya hii pembe na tukasikia kwamba yale maneno alinena kinyume cha Mungu ni mengi, na ingine yanaonekana sana ni dhahiri, watu wanajua. Tukisema maneno kinyume cha Mungu wa mbinguni, Mungu wa mbinguni maneno yake yanapatikana katika Biblia. Na Biblia kuna mafundisho yale Mungu amefundisha jinsi ya kuondolea watu dhambi. Nikasema jana jambo moja ni ubatizo, sababu Mungu wa mbinguni alipeana ubatizo iwe ni njia, mtu akibatizwa atasamehewa dhambi zake. Lakini huyu mnyama au hii pembe ilinena maneno ya kuondoa ubatizo wa Mungu. Ule ulikuja na Yohana. Na tukasoma katika kitabu cha Marko 1 mstari wa 4 ya kwamba Yohana Mbatizaji alikuja akihubiri katika nyika ya Uyahudi, kuhubiri watu watubu dhambi, sababu alihubiri ubatizo wa toba. Na watu walikuwa wanamwendea, naye alikuwa anawabatiza katika mto Yordani wakiziungama dhambi zao. Kwa hivyo hiyo ndio njia Mungu alitoa ya watu au wanadamu kusamehewa dhambi zao. Lakini hii pembe wakati ilifunua kinywa, iliinua kinywa chake na kubadili hilo jambo, kaletea wanadamu ubatizo mwingine wa unyunyuzo katika uso. Na tuliongea haya jambo sana, na sio hilo jambo tu, hata jambo lingine. Mungu anasema wafu wote wanalala mavumbini, lakini ye kinywa chake kilinena ya kwamba wafu wanaenda juu mbinguni kwa Mungu. Kwa hivyo hiyo ni jambo na mambo mengine mengi ambao alinena na kuchafua na kuharibu neno la Mungu na kunena kinyume cha vile Mungu wa mbinguni amefundisha. Tuliongea hilo jana, lakini siku ya leo ningetaka tuingie katika kitabu ya Ufunuo ili tusikie Mungu akitaja hii dini tena. Na niliwaambia jana, hii ni dini ya Warumi ambayo ilibuniwa pale Rumi, na hii dini imetapakaa kote duniani, inaitanishwa na Rumi kote duniani. Hii dini imetajwa kwa njia ingine ya mnyama ambao tutaenda kusoma katika Ufunuo 13. Hilo jambo Mungu wa mbinguni wakati wa mtu ambaye anaitwa Yohana wa Ufunuo alifunuliwa mambo yakaonyeshwa hiyo dini vile akaonyeshwa vile Rumi ilivikwa makufuru au ikavikwa mambo ya kupinga Mungu wa mbinguni. Tukisoma katika kitabu cha Ufunuo 13, tuendelee na kuelewa vile Mungu wa mbinguni anafundisha juu ya dini hii ambao ilifanyika katika hii dunia yetu, na ni dini ya ukosefu, ya kukosesha watu njia ya uzima. Tusomewe kitabu hiyo ya Ufunuo 13.
Kasema hivi: kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa saba, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona. Dunia yote ikamstaajabia mnyama yule. Wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake. Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru. Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake Na maskani yake na hao wakaao mbinguni. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudu, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha Mwana-Kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa msingi ya dunia. Mtu akiwa na sikio na asikie. Mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka. Mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Hapa ndipo penye subira na imani ya watakatifu.
Ni asante sana. Tunasoma Ufunuo 13 na inatueleza ya kwamba Yohana wa Ufunuo alienda na akasimama katika kando ya mchanga wa bahari, na katika bahari akaona kukitokea mnyama. Huyu mnyama ni mnyama wa ajabu, ni wa kustaajabisha sana. Hakujaonekana mnyama wa aina hii katika hii dunia. Mnyama ambaye neno linasema alikuwa na kinywa kama ya simba, akawa na makucha yake kama ya dubu, tena akawa na mwili wake wote ulikuwa kama wa chui, na akawa na pembe 10. Yohana wakati alikuwa anaona haya mambo, alikuwa anaona haya mambo akiwa katika ufalme wa Urumi, kwa sababu ufalme wa Urumi ndio ulikuwa unatawala. Tangu wakati hata Mwokozi wetu alikuwa, wakati alizaliwa hapa duniani, alikuta huu ufalme wa Urumi ukitawala. Na wakati alikuwa anaangalia, aliona huyu mnyama, Yohana alionyeshwa huyu mnyama akiwa kama ni wanyama wanne wako kati ndani ya mnyama moja. Mnyama simba, mnyama chui na mnyama dubu. Neno linasema ya kwamba huyu mnyama makucha yake ilikuwa kama ni ya dubu. Tena akamwangalia, akamuona kinywa chake ni kama cha yule mnyama simba. Na tulisoma na nyinyi jana kuhusu wanyama wanne. Mnyama wa kwanza alikuwa simba, mnyama wa pili naye alikuwa dubu, wa tatu naye alikuwa chui. Hawa wanyama wanaonekana wameshikana wote watatu katika mnyama moja wa Ufunuo 13. Tena tunaona ya kwamba mnyama wa nne naye alikuwa na pembe 10. Huyu mnyama ni wanyama wanne ndani ya mnyama moja. Mnyama simba, mnyama dubu, mnyama chui, na tena huyu mnyama akiwa na pembe 10. Akaonekana huyu ni mnyama moja akiwa kati wanyama wanne wakiwa ndani ya mnyama moja. Na neno limesema ya kwamba katika mwili wa huyu mnyama alikuwa amejivika makufuru. Makufuru, Mwingereza anasema ni blasphemies. Kiingereza neno blasphemy ni kama mtu akisemekana ana blaspheme. Huyu mtu ni mtu anajivika neno la Mungu mchana na usiku ni mkora. Mtu anajiita mtu wa Mungu mchana, watu wanaona mtu wa Mungu mchana, lakini usiku anajifanya jambo lingine. Ni mtu wa kujifanya. Mtu anasema ameokoka na ni mwizi. Mtu anasema yeye ameokoka na ni malaya. Huyu ndiye mtu wa kukufuru. Na hii mnyama imejivika mambo ya Mungu ya uongo. Hiyo ndio inaitwa makufuru. Ni mnyama. Naye mnyama tulisikia ya kwamba ni ufalme. Ufalme. Katika Danieli 7 mstari wa 17, tulisikia ya kwamba hawa wanyama wanne ni falme nne ambazo zitatoweka katika dunia. Kwa hivyo huyu mnyama ni ufalme ambao unatawala, na unatawala dunia. Unyama na huyu mnyama tena kuna kitu amevikwa, amevikwa mambo ya Mungu isiyo ya kweli. Hiyo ndiyo sababu Mungu afundishe hili jambo. Huyu ni mnyama ambaye ana mambo ya Mungu lakini si ya kweli. Na neno linasema ya kwamba alionekana katika kichwa moja yake ilipigwa mauti ya kifo, akapigwa jeraha ya mauti. Tena amepewa ruhusa, Katika mstari wa 4, kutawala miezi 42. Tapewa ruhusa ili atawale miezi 42. Huyu ni kanisa, na ndio nimewaambia kwamba ni kanisa la Kirumi. Kanisa hili lilipewa mamlaka na serikali ya Rumi. Tumesikia ya kwamba joka naye atampa kiti chake cha enzi, na huyo mnyama naye atakalia hiyo kiti. Wanadamu wote duniani wataisujudu joka. Kwa sababu gani? Amepea huyu mnyama mamlaka ya kutawala dunia. Maana yake ni nini? Msikilizaji na mtazamaji, wewe unatazama, maana yake ni hii. Kuna wakati moja dini ya Kirumi mwaka wa 538, wakati hiyo dini ambayo ilibuniwa pale Rumi ilifanyika na ikakawa na nguvu sana, naye serikali ya Rumi ikaja ikaondokea hii dini ya Kirumi mamlaka yote, ikapewa kiti chake cha enzi. Dini ya Kirumi ikawa ndio inatawala dunia mwaka wa 538, miaka ile tunaita AD. Hii dini ya Kirumi ambayo ilifanyika pale Rumi ilipewa mamlaka na serikali ya Rumi ambayo inatajwa kama joka, ambaye ilionekana wakati Mwokozi alikuwa anazaliwa. Kusoma katika Ufunuo 12 mstari wa 3 inasema ya kwamba kulionekana joka pale juu mbinguni ambaye ilikuwa na pembe 10, na hii joka ilikuwa nyekundu sana, ikawa ina pembe 10 na ina vichwa saba. Hii ni serikali ya Rumi ile tunaita pagan Rome. Hii ni maana yake ni kusema ya kwamba serikali ya Rumi wakati ambao haikuwa imechanganyika na dini hata kidogo, ndio ilikuwa inaitwa pagan. Ilishikana na dini wakati gani? Mwaka wa 538 dini ya Kirumi ikapewa mamlaka ya kutawala dunia, ikakalia kiti cha utawala wa kutawala dunia mwaka wa 538, ile miaka tunaita AD. Na serikali ya Rumi ikatajika kama serikali takatifu ya Warumi. Waingereza wanasema ilikuwa the Holy Roman Empire. Wasomi wanaijua sana, wale wanasoma katika mashule wanaelewa vile mimi nasema. Na ilikuwa itawale dunia toka mwaka wa 538, itawale muda wa miaka 1260. Tunahesabu kwa njia gani hizo haya huu wakati? Neno linasema ni miezi 42. Katika Biblia mwezi mmoja unakuwa na siku 30, hakuna zaidi ya hiyo. 30, 30 ukizambia na 42 itakupa siku 1260. Tusoma katika kitabu cha Ezekieli 4 mstari wa 5 na wa 6, unasema ya kwamba kila siku, siku moja uwe tukihesabia kama mwaka moja. Kwa hivyo hii ni miaka 1260 dini ya Kirumi ilitawala dunia toka mwaka wa 538 kuteremka chini mpaka mwaka wa 1798, that is 1798, wakati Napoleon ambaye alikuwa ni mtawala pale Ufaransa alituma jemedari moja ambaye alikuwa anaitwa Berthier, akamtuma pale Rumi, sababu Rumi ilikuwa imekalia walimwengu sana, taifa zote zilikuwa chini ya Warumi, chini ya dini ya Kirumi. Wakati huyo Berthier alienda pale, alipigana vita vya ushindi, akashika yule popu ambaye alikuwa anatawala katika wakati huo, akamshika mateka, akampeleka pale Faransa na akakaa pale muda wa mwaka moja. Mwaka wa 1799 mwezi wa 6 huyo mzee alikufa.
Dini na serikali zikaachana. Tangu wa leo hakuna serikali ya dunia inatawaliwa na dini toka wakati huo, lakini tunangojea kama vile neno lilisema katika Ufunuo hiyo 13 ya kwamba hii jeraha itapona, na dunia tunangojea tena itashikwa na dini hiyo hiyo ili itawale dunia na hii ipigane na watakatifu. Hili jambo tunalingojea, sababu ni Mungu wa mbinguni alisema, lazima na ni lazima litafika. Kwa hivyo tunaongea nini? Tunasema ya kwamba hii dini ya Kirumi wakati ilianza kutoka kuongea katika mstari wa 6 tutaenda kusoma Ufunuo 13. Dini ya Kirumi wakati ilianza kuongea, iliongea mambo gani? Neno linasema alifunua kinywa chake na kusema nini? Ufunuo 13 mstari wa 6.
Akafunua kinywa chake amtukane Mungu.
Alifunua kinywa chake kumtukana Mungu Kidogo kidogo kidogo.
na kulitukana jina lake.
Neno kutukana ni kama vile niwaambia ni kublaspheme. Yeye anajifanya Mungu, anajifanya amekalia kiti ya Mungu. Mungu akijiita mtakatifu, naye anajiita mtakatifu kama Mungu. Na katika hii dunia tunajua kuna mtu mmoja ambaye anajiita Mungu wa dunia, Mungu ambaye ni mtakatifu. Neno linasema hakuna mwingine ambaye anaweza kuwa mtakatifu akiwa ni mwana wa Adamu. Katika kitabu ukisoma cha Ayubu 25 mstari wa 4 inasema haiwezekani, ngumu sana mtu ambaye amezaliwa na mwanamke kuwa mtakatifu au kuwa msafi. Tusomewe
katika kitabu cha Ayubu.
Ayubu ni 25 mstari wa 4.
Ikasema hivi: basi mtu awezaje kuwa na haki mbele ya Mungu? Acha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Anajifanya kama ndiye Mungu. Huyo neno linasema kwamba ni kujifanya, naye anatajwa kama muasi, na muasi ni mtu wa kuruka sheria za Mungu, Mungu akukaa sheria za Mungu. Neno linasema yeye anakaa katika nyumba ya Mungu, anajifanya Mungu. Kama vile neno lilisema ati ya kwamba huyu mnyama atafunua kinywa chake kumtukana Mungu, ablaspheme Mungu mwenyewe. Huo ni kujifanya Mungu mwenyewe. Na katika kitabu cha Injili ya Yohana ukisoma 17 mstari wa 11 inasema Mungu wa mbinguni ndiye anastahili kuitwa Baba Mtakatifu. Mungu wa mbinguni. Injili ya Yohana 17 mstari wake wa 11 na 12.
Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo.
Huyo ndiye anastahili kuitwa Baba Mtakatifu, lakini siyo mwanadamu. Huyu mwanadamu kujifanya hivyo wakati mwana wa Adamu atatoka juu mbinguni. Lakini huyu mnyama alifunua kinywa chake kutukana makao ya Mungu, anapeleka wafu pale. Watu wengi wanasema fulani fulani aliitwa, alienda juu mbinguni. Nani alikuwa kuambia Mungu anawaita wafu wanaenda kwake juu mbinguni? Huyu mnyama ndiye anasema hivyo. Fulani fulani alikufa, hata wanataja na wanasema hata Mariamu mwana wa yule mama wa Mwokozi wetu ati alienda juu mbinguni. Hakuna wafu wameenda juu mbinguni. Atatukana makao ya Mungu. Ataitukana kwa njia gani? Kwa kupeleka wafu, na ni njia na jambo la uongo, wafu kuwapeleka kwa Mungu. Jambo lingine gani amesema? Ya kwamba tena atatukana hata wale wakao juu mbinguni. Pale juu mbinguni wale wanakaa pale ni malaika za wa Bwana. Unakuta alikuchukua majina ya malaika na kuwapa wanadamu. Unakuta mtu mmoja anaitwa Gabrieli. Gabrieli naye ni nani? Gabrieli ni malaika wa Mungu.
Na Mikaeli ni nani? Soma Yuda mstari wa 9 inasema malaika mkuu wa Mungu ni Mikaeli. Unakuta kuna watu wengi wanajitanishwa na huyo hapa duniani. Mtu anajiita Mikaeli, mwingine naye anajiita Emanueli. Na Emanueli ni nani? Ni kusema ni yule Mwokozi alipewa jina hilo Emanueli, kusema Mungu pamoja na wanadamu. Unakuta ya kwamba huyu mnyama alitamka maneno yaliyo ya kumtukana Mungu katika makao ya Mungu, akajaza watakatifu wale ambao wamelala mavumbini, anasema wameenda juu mbinguni kwa Mungu. Neno lisema na ulimwengu wote, mstari wa 7 na 8 Ufunuo 16 ya kwamba 13 ya kwamba wanadamu wote watamfuata. Kumfuata kwa njia gani? Kwanza tusomee hilo jambo
katika Ufunuo 13 mstari wa kuanzia mstari wa 4.
Soma.
Wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake, na wakamsujudu yule mnyama wakisema, nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Naye akapewa.
Ndio watu wa dunia wanashangaa sana na kuulizana ni nani anaweza kupigana na huyu mnyama, sababu huyu mnyama alikuwa na nguvu sana. Huyu mnyama si mnyama wa porini, ni dini, ni dini ya Kirumi ambao ichukua mambo ya Mungu ikaharibu neno la Mungu kwa njia nyingi sana. Huyu mnyama watu wa dunia wote wakamfuata, nao walikuwa na msujudu yule joka, na nimewaeleza ya kwamba joka ni nani. Ni serikali ya Rumi ile ambayo ilipea dini ya Warumi mamlaka ya kutawala dunia. Walikuwa wanaisujudu kwa sababu imepea dini hii ya Warumi mamlaka ya kutawala dunia. Tena wakamsujudu hata mnyama na kuulizana ni nani anaweza kupigana naye. Kusoma mstari wa 8 inasema dunia yote itamfuata, itafuata huyu mnyama. Dunia ni wewe na mimi, walimwengu wote ni wewe na mimi. Watu wengi katika dunia watafuata huyu mnyama. Wale ambao majina yako haimo katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo watamfuata. Tukisomewa hiyo kitabu, nasema mstari wa 8.
Na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu.
Watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu huyo mnyama.
Kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo.
Baba nakusaidia sana msikilizaji, uandikishe jina lako katika kitabu cha mwana wa Mungu. Kwa njia gani? Kwa njia ya kumpokea ndani yako na kukataa mafundisho ya uongo ambayo inatokana na huyu mnyama
aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Huyo ni mwana wa Mungu yule ambaye alitolewa akachinjwa ili anunulie Mungu watu na damu yake, ili wawe watu ambao wataimiliki dunia. Katika kitabu ya Ufunuo 5 mstari wa 9 tukiendelea na kusoma, wale watu ambao wameandikwa katika majina ya mwana wa Mungu ni akina nani? Wale ambao wamenunuliwa Mungu na damu ya mwana wa Mungu, mwana wa Mungu. Tusomewe.
Na waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa.
ndio Ni kweli.
Ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi.
Ni asante sana wale ambao wameandikwa majina yao katika kitabu cha mwana wa Mungu ni wale ambao walinunuliwa kwa damu yake, yule ambaye alichinjwa ili anunulie Mungu watu na damu yake. Nao hawa watakuwa makuhani na wataimiliki nchi. Neno linasema ya kwamba wale ambao hawajaandikwa katika hiyo kitabu watamsujudu huyu mnyama.
Na ni wakao wale ambao wakao katika dunia. Msikilizaji, ningetaka kukuambia Mungu wa mbinguni anaonyeshana dini katika hii dunia ambao imefanya machukizo yale mabaya sana katika hii dunia. Na huyu mnyama Mungu wa mbinguni ameonyeshana tena hii dini kwa njia ingine, ile tutamaliza juu yake kesho, lakini ningetaja kidogo kukuambia ya kwamba katika Ufunuo 17 Mungu tena kwa njia mara ya tatu ameonyeshana hii dini ya Warumi, ameonyesha mambo gani? Na usingoje mtu akudanganye, kwa sababu haya mambo Mungu ameyaweka wazi. Ufunuo 13 inalenga dini ya Warumi ambao iko katika hii dunia, na jana ndio tutasikia imezaa hata dini zingine. Ufunuo 17 tutasoma, imezaa hata vikundi vingine, makanisa ingine, madhehebu ingine ambayo imejaa duniani. Haya madhehebu yote inakuja katika jina moja, ile tutaelewa kesho. Kwa hivyo Mungu wa mbinguni akusaidie kuelewa haya mambo na uwe na maombi ili Baba wa mbinguni akufunulie hili jambo. Na kama vile nimesema, uwe haraka sana kusikia, lakini usiwe haraka ya kukasirika. Ukikasirika hutaelewa, hutasaidika. Baba awabariki sana, na tena alibariki neno lake. Nimesema namalizia hapo, na kesho Baba akitujalia tutakuwa pamoja. Kwa hivyo ninakualika katika kikao hiki, lakini hata ukienda nyumbani kwako jisomee Ufunuo 17, ndio tutaongea, na tena usome Ufunuo 12 kwa sababu tutaongea juu ya wanawake wawili ambao Mungu ameonyesha katika hii Biblia, na tutajua maana yake wanawake hawa ni nini. Ufunuo 12 kuna mwanamke ambaye ametajwa pale, mwanamke. Tena Ufunuo 17 kuna mwanamke mwingine, na wako tofauti sana moja kwa mwingine, hawafanani. Huyu ni mwanamke wa aina hiyo na huyu ni mwanamke wa aina nyingine. Kesho tukifikiwa na Bwana tutaendelea na kujifunza. Baba wetu aweze kuwabariki tena, alibariki neno lake. Muwe na usiku mwema, na tena Baba awatenganishe na maovu. Asanteni sana.
Amepata nafasi ya kuzidi kuhekimika katika mambo haya, kwa sababu kama jinsi ambavyo tumenena kikao hiki ni ya kwamba ni nadra sana uweze kupata hayo mambo katika mahali kwingi, lakini Bwana ameweza kuleta hilo neno mahali hapa, ndiposa nawe uweze kupata nafasi ya kukata kauli ambayo ni njema na ambayo inafaa. Kama jinsi ambavyo tulikuwa tumenena, kama jinsi ambavyo tulikuwa tumenena ni ya kwamba tumekwisha kupata kuingia siku ya Sabato.
Ũyũ nĩ thĩna wĩ thĩna ũtahana ta thĩna, tondũ nĩ mũru gwĩ thĩna ngarigwo ngũwĩta atĩa. Thoma Roma 1:18, ũthome wega kinya 32. Ona angĩkorwo andũ aya nĩ mamenyire Ithe witũ, matigana gũtũũra mamũcokagĩria ngatho. Na hĩndĩ ĩrĩa mehenagia makiugaga atĩ nĩ ogĩ, maandĩko maroiga nĩrĩo magĩtuĩkire irimũ. Atungatĩri mathurwo nĩmekĩrirwo rũri, atũmwo na anabii o hamwe na arutani, makĩrwo Roho Mũtheru nĩwe mũteithia wao, magĩkanio mũno matikanamũiguithie ũru. No aramũria mũrĩ ndungata ciao, tondũ gũtirĩ ndungata ĩngĩtungata thani erĩ, ũtuĩte cira Thĩ yothe ũtuĩke watho, anene a ndini na thamaki a gũkũ thĩ, mũcirĩire andũ arĩa amũre manjie kũnyarirwo, mũthondekere ndamathia mũhianano, atĩ nĩguo mũhianano wanjie kwaria ta mũndũ. Gĩthomo gĩa theology gĩthioraga kĩhoto, na nĩ wara mware ndũnyũ nĩ thũ itũ Caitani. Ũrutani wa Caitani nĩ gũtũgĩria mũndũ, nginya amwe matirĩ thoni magĩtwo reverendi. Thomai Thaburi 111, Baibũ ya King James mũhari ũcio wa 9, ĩyo nĩ taito ya ũthingu na riri wa Ithe witũ, gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire gwĩtwo reverendi. Mathayo 23 thomai, na Roho nĩ Ithe witũ, ciĩko cianyu ikamumbũra mũrĩa mũregi watho, nĩkĩo thabatũ ĩrĩa ya mamugaga atĩ nĩ ũkombo, mũgĩthura gũthathaiya Ngai nene ya riũa. Ũrathi ũrĩa wa Isaya 24, marakara ma Ithe witũ nĩmo matũkorete, tondũ nĩ mwagararĩte mawatho ma Ithe witũ, na kĩrĩkanĩro gĩake onakĩo mũgathũkia. Roho aramũria mũrĩ ndungata ciao, tondũ gũtirĩ ndungata ĩngĩtungata thani erĩ. Mũtuĩte cira mũtirĩkie Ithe witũ, mũthenya wa riũa moiga thĩ yothe ũtuĩke watho, anene a ndini na thamaki a gũkũ thĩ, mũcirĩire andũ arĩa amũre manjie kũnyarirwo, mũthondekere ndamathia mũhianano, atĩ nĩguo mũhianano wanjie kwaria ta mũndũ. Isaya 5 mũhari wa 20, Profesa wa Lojiki kayũkĩrĩ na haro, we ũtũire ũrutanaga ũthingu nĩ waganu, naguo waganu ũkaũtua atĩ nĩguo ũthingu. Gũtirĩ thoni mwatuire kanitha supermarket, ũguo nĩ